Nothing and nobody should instill fear in you in doing your work as members of parliament, because you are duly elected by the people of Kenya to exercise oversight even over the executive, even the office of the president, and even the president himself.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kule kwenye bunge la kitaifa, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah sasa hivi yupo taabani, na hii ni baada ya yale matamshi ambayo aliyazungumza kuhusiana na impeachment ya William Samoei Ruto ama kiongozi yoyote ambaye yuko ndani ya executive. William Samoei Ruto aliwakwaza wabunge baada ya kusema ya kwamba wamekuwa wakifanya corruption, wamekuwa wakiitisha mamilioni ya pesa ili wapitishe baadhi ya miswada. Sasa hivi kuna tofauti kubwa ambayo imeingia kati ya executive na bunge la kitaifa. Wabunge wanalaumiwa, wabunge wanakosolewa na kukashifiwa ya kwamba wamekuwa wakijihusisha na visa vya ufisadi, lakini hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kuambiwa wamekuwa wakijihusisha kwenye visa vya ufisadi. Na unajua hili ni jambo ambalo lilitoka kwa Rais William Samoei Ruto mwenyewe akisema kwamba nyinyi wabunge mmekuwa mkiitisha pesa, mmekuwa mkijihusisha na ufisadi na corruption, mmekuwa mkiitisha ongo ili mfanye kazi yenu pale kwenye bunge la kitaifa. Hayo sio maneno ya kuchukuliwa kirahisi rahisi, maneno ya kutoka kwa William Samoei Ruto. Pia huyo huyo Rais William Samoei Ruto akasisitiza na kusema ya kwamba mimi nitahakikisha nimewakamata wale wabunge ambao wanajihusisha na hivi visa vya corruption. Wabunge baada tu ya William Samoei Ruto kuzungumzia kuhusiana na hii corruption, wakati waliingia kwenye kikao chao cha kwanza, walizungumzia kuhusiana na matamshi ya William Samoei Ruto na visa vya ufisadi ambavyo William Samoei Ruto alisema vinaendelea pale kwenye bunge la kitaifa. Wabunge sasa hivi, watazamaji wangu, wanamtaka William Samoei Ruto kama kweli anajua wale ambao wanahusika kwenye ufisadi aweze kuwakamata. Wabunge wanamtaka William Samoei Ruto aweze kuomba msamaha kwa hayo maneno yake. Wanamtaka William Samoei Ruto afike kule kwenye bunge la kitaifa na kuelezea kuhusiana na hayo madai yake ya kwamba kuna wabunge ambao wamekuwa wakijihusisha na ufisadi. Sasa hawa wabunge, watazamaji wangu, wanachosahau, William Samoei Ruto yeye ako na timu yake, ako na intelligence team ambayo imekuwa ikimfanyia kazi kwa jambo lolote ambalo linaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo ukiona imefikia mahali mpaka William Samoei Ruto anazungumza hadharani akiexpose ufisadi ambao uko ndani ya bunge la kitaifa, inamaanisha kwamba ako na evidence ya kutosha kuwakamata wabunge ambao wamekuwa wakijihusisha kwa hivi visa vya ufisadi. Kwa hivyo hivi vita ambavyo vimeanza kushuhudiwa sasa hivi kati ya wabunge na William Samoei Ruto huenda havitaisha vizuri. Kutakuwa na culprits. Kuna wabunge ambao huenda wakajipata wameondolewa katika zile nyadhifa ambazo wanazishikilia pale kwenye bunge la kitaifa. Kwa mfano kama kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa ambaye ni Kimani Ichung'wah, kiongozi kama spika, kiongozi kama walio wachache kwenye bunge la kitaifa, hao sasa hivi ndio wanamulikwa na wao ndio wanasema hakuna ufisadi. Wao ndio wanakataa kulaumiwa wakiongozwa na huyu Kimani Ichung'wah. Anawaambia wabunge, nyinyi msiogope, msitishwe, mtafanya kazi yenu kwa sababu mko ndani ya hii parliament kwa sababu ya kura za wananchi, sio kwa kura ya William Samoei Ruto, sio kwa uwezo wa William Samoei Ruto na sio kwa uwezo wa kiongozi yoyote hapa kwenye ulingo wa kisiasa, bali ni wananchi ndio waliwachagua na wakawaweka pale ili waweze kufanya kazi zao vile ambavyo inafaa. Hawa wabunge wamesahau ya kwamba wamekuwa wakishirikiana na huyu William Samoei Ruto na kumsaidia William Samoei Ruto kupitisha ajenda zake, wakamsaidia kupitisha finance bill ya mwaka uliopita, wakamsaidia kupitisha isha, wakamsaidia kupitisha housing levy. Na katika hayo mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika, William Samoei Ruto amekuwa kimya, wakijua kabisa mambo mengine ni kinyume na matakwa ya wananchi. Finance bill ilikuwa inapingwa na wananchi, na kama kweli sio lile vuguvugu la vijana wa Gen Z na umoja wa Gen Z mwaka uliopita kujitosa kwenye maandamano kupinga finance bill, leo hii tungekuwa tunatumia ile finance bill ya mwaka uliopita na Wakenya wangekuwa wanaumia zaidi, kwa sababu ni finance bill ambayo ilikuwa inakuja Kubadilisha katiba ya Kenya. Mtazamaji wangu, kabla ziendelee zaidi, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Kimani Ichung'wah akizungumza baada ya yale matamshi ambayo aliyazungumza kule kwenye bunge la kitaifa kuhusiana na ufisadi na vile ambavyo wako na uwezo wa kumimpeach William Samoei Ruto. Sasa hivi yupo ground, amerudi tena kwenye hizi empowerment program, na ukisikia sauti yake ya sasa hivi na vile ambavyo alizungumza akiwa kule kwenye bunge la kitaifa ni mambo mawili tofauti. Yeye amerudi tena kumsifia William Samoei Ruto, yaani ni kama njia moja ya kuomba msamaha baada ya kujua alikosea kwa kusema ya kwamba wako na uwezo wa kumimpeach William Samoei Ruto. Ni kweli wako na uwezo wa kumimpeach kiongozi yoyote ambaye alichaguliwa na wananchi, lakini wao hawafai kumkumbusha William Samoei Ruto kwamba wanaweza kumfanyia impeachment. Hiyo ni kitu ambayo inajulikana kwenye katiba, na kwa kuendelea kusema hivyo ni kama kumtishia William Samoei Ruto ya kwamba muda wowote endapo hawatokubaliana wataweza kutable impeachment motion dhidi yake. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mkisikiza wale ambao tunashindana nao kwa upinzani, ukiwasikiza sera zao ni ile tu ya empty slogans. Ukiwauliza ajenda yenu ni gani, wanakuambia William Ruto. Ukiwauliza William Ruto ni rais wa Kenya, amechaguliwa na Wakenya, amechaguliwa na Wasomali, akachaguliwa na Wajaluo, akachaguliwa na Wakalenjin, akachaguliwa na Wakikuyu. Amefanya nini? Wanasema ati one term. Hapa Modogashe mnasema nini? Ati mnasema nini Modogashe? Hebu waonyeshe tu waone. Modogashe mnasema nini? Na ukiwauliza one term hiyo mnatuambia ni ya nini? Hawana anything else beyond ile one term. Hakuna maneno mengine. Hawatakuambia kama wako na mpango wa Modogashe Dam. Hawana. Hawatakuambia kama wako na mpango wa kujenga soko Modogashe. Hawana. Hawatakuambia mpango yao ya elimu ya watoto ya Kenya sababu hawana. Hawatakuambia mpango yao kuunganisha stima sababu hawana. Ajenda yao wanakuambia ni one term. Empty slogans, maneno matupu ya siasa. Sisi tumekuja hapa tukiwaambia two term, hatuwaambii two term ile ya maneno matupu ya siasa. It is not empty sloganeering for the sake of sloganeering. We are telling you two term for your development programs to be realized. We are telling you two term for electricity connectivity to all the people of Garissa County, Northern Kenya, and Kenya at large. We tell you two term, Modogashe to have a modern market and have markets that will give dignity to our traders who we have come to fundraise for here today. Nasema hii two term yetu sio maneno matupu.
Na watazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anaona aibu sasa hivi kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni huyu Kimani Ichung'wah, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye amesimama na William Samoei Ruto kama Kimani Ichung'wah. Mpaka Kimani Ichung'wah akaanza kuitwa bibi ya Ruto. Kimani Ichung'wah anakuwa heckled kule manyumbani kwao. Kimani Ichung'wah anafukuzwa. Akizungumzia tu jambo lolote la William Samoei Ruto anaanza kuambiwa yeye ni muongo, yeye ni msaliti. Na sasa unaona imefikia mahali sasa chuma chake kimotoni. Hatujui vile ambavyo itakuwa kama bado ataendelea kuwa kiongozi wa walio kwenye bunge la kitaifa mpaka mwaka wa 2027 ama huenda akatolewa, kwa sababu yale maneno ambayo aliyesema ya kwamba wanaweza kumimpeach kiongozi kama William Samoei Ruto, usidhani kana kwamba hayo maneno yamefutika kwenye akili ya William Samoei Ruto. Anajua kwamba hawa wabunge nikiwaachilia huenda wakapanga njama ya kunifanyia impeachment. Na hawa wabunge ambao wanazungumza kuhusiana na hiyo impeachment sio wengine, hata sio wa upinzani, hata sio kutoka kwenye upande wa ODM, ni wale wale wa serikali ya Kenya Kwanza. Kumaanisha kwamba kuna usaliti mkubwa ambao huenda ukashuhudiwa kabla ya mwaka wa 2027. Na Kimani Ichung'wah ndio yupo taabani kwa sababu yeye kwao amekataliwa, watu wa Mlima Kenya hawamtaki. Sasa ataanza kurudi vipi kunyenyekea kwa watu baada ya kuona kule mambo yameharibika? Laiti wangemsikiza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye aliwaonya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Sasa wameanza kujionea wenyewe. Rigathi Gachagua akafanyiwa impeachment. Sasa hivi na yeye chuma chake kimotoni. Mawaziri kutoka Mlima Kenya wamekuwa wakifutwa, wengine wana resign. So inakuwa ni jambo ambalo sio nzuri kwa Kimani Ichung'wah kuendelea kubaki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili hali anajua mambo yameanza kuharibika. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana Na vile ambavyo mnaona sasa Kimani Ichung'wah pia naye huenda akajipata yupo taabani baada ya kusema kwamba wako na uwezo wa kumimpeach William Samoei Ruto. Je, unaona William Samoei Ruto ataendelea kufanya kazi na Kimani Ichung'wah mpaka mwaka wa 2027 ama atamuondoa na kutafuta spika ama kiongozi mwingine walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.